Kibenge TV. Mtazamaji wetu wa KTV, kama tulivyokuarifu mwanzo kwa tuko katika kijiji cha Kiliba, kama unavyoshuhudia sasa hivi, hapa ndo ambapo patafanyika ibada mwanzo hadi mwisho. Kama unavyoshuhudia sasa hivi, wapo wengi sana ambao wameshakuwa hapa, waimbaji, waigizaji baina yao wako hapa, na pamoja na majeshi, polisi, pamoja na watu wengi ambao wako hapa. Kitu kilichofanya wao wawe hapa leo ni kutokana na kuja kukumbuka tu mauaji yaliyofanyika hapa katika kijiji chao cha Kiliba. Karibu na endelea kuwa nasi, maana tutakuwa nawe mwanzo hadi tamati. Jina langu mimi ni Asmani Rosha na hii ni Kibenge TV. Ni Kibenge TV.
Nataka kuleta ukaribisho na nakaribisha raia wote wa Kiliba wenye wako hapa. Nasema mkaribie sana. Asante sana. Kwa kukomboa muda, tunaenda kukaribisha waalikwa wengine ambao wamealikwa katika kumbukumbu hii. Tunahitaji kuona wanamemba wa Conseil de Sécurité Territoriale et Urbain kama wanakuwa hapa wanashimama, tuwapokee. Hawayakuwa hapa. Tuone Conseil de Sécurité Communale ya Kiliba kama kunakuwa mjumbe, hatuyakuwa na mtu pale. Tunaenda tumuone chef de cité, chef de cité wa Kagando au mjumbe wake. Hakuna mtu. Okay. Tuone ba chef de quartier wetu, tuone chef de quartier Kavunge au mjumbe wake. Quartier Kavunge hatuna mtu. Tunaenda chef de quartier Butao, tunaona chef de quartier Butao na adjoint wake. Tunasema karibu kwao, tuseme ndio. Sawa. Tunawapokea wale viongozi wetu kwa quartier yetu ya Butao. Tuone wakubwa wa Police Nationale. Tunakuwa na komanda wetu hapa. Tunampokea mkubwa hapa, tuseme ndio. Tunasema karibu sana baba. Asante sana. Tuone FARDC, mkubwa wa FARDC. Tuna naye hapa. Chef iko hapa. Asante. Tunapokea mkubwa hapa wa FARDC. Karibu sana baba. Asante sana. Tunaona, tuone mkubwa kutoka Direction Générale ya Migration, DGM. Kama anakuwa hapa, DGM bado hayafika. Tunaenda kwa viongozi wa makanisa yetu. Représentant légal, tuone basi mapasta wote na wachungaji wenye wako hapa washimame. Ni wale wana représenter représentant légal, na tunakuwa na kiongozi makamu wa distrikti yetu ya Kiliba, naongoza makanisa 19 na mapasta wote hapa wako. Tunasema karibu kwenu watumishi. Asante sana. Tunaenda labda kuko ba abbé wengine kutoka hapa, kama kuko abbé kutoka Église Catholique mwenye iko hapa, hatuna naye. Tuone makushe mengine, tuone sagesse, wenye busara wa territoire yetu ya Uvira, Lubunga lwa Bafuliro. Ndio wale bangali wanafika. Asante. Tunapokea wale wakubwa wetu wa Lubunga, tuseme ndio. Tunasema karibu kwenu sana, karibu kabisa. Tunaona wenye busara wa Kiliba, sagesse de Kiliba. Busara, wenye busara kwa mji wetu wa Kiliba. Aha. Ni hawa Wanakuwa hapa Papa Marango, Papa Muyuku, tunasema karibu kwenu. Asante sana. Ndiyo, tuone masociété civile, tuone masociété civile yetu, société civile citoyenne, société civile citoyenne. Tunakuwa na coordinateur hapa na wengine wako hapa, tunawakaribisha, tuseme ndio. Asante sana. Tuone Nouvelle Société Civile Congolaise Axe Sud, ndio hawa wanakuwa hapa, tunawakaribisha, tuseme ndio. Karibu sana wapendwa wetu. Société Civile des Nationalistes Congolais. Aha, tunakuwa na coordinateur pale, tunasema karibu kwake, tuseme ndio. Karibu sana mpendwa wetu. Société Civile Force Vive, Société Civile Force Vive, tunakuwa na coordinateur pale, tunasema karibu kwake, tuseme ndio. Karibu sana mpendwa wetu. Tunataka kuona Conseil Territorial de la Jeunesse, Conseil Territorial de la Jeunesse, tunakuwa na Papa Tugera hapa, tunamkaribisha, tuseme ndio. Ndio, mpendwa wetu, ukaribie mahali hapa. Tunataka kuona Conseil Urbain de la Jeunesse, Conseil Urbain de la Jeunesse bado kufika. Femme Famille, mwanamke na jamaa. Mama anakuwa pale, tunasema karibu kwa Femme Famille, tuseme ndio. Mama yetu ukaribie sana. Tuone waalikwa wengine kutoka nafasi zingine. Tuone waalikwa wetu kutoka Katogota, wenyewe wanakuwa hapa mkutanoni, wanashimama. Wajumbe kutoka Katogota, tuyakuwa na watu hapa. Wajumbe kutoka Lemera, wajumbe kutoka Lemera hawayafika bado. Wajumbe kutoka Sange, wajumbe kutoka Sange bado. Iko wapi? Tunapokea mjumbe kutoka Sange, tuseme ndio. Mpendwa, ukaribie, karibie pamoja nasi kabisa. Tuone mjumbe kutoka Runingu, wajumbe kutoka Runingu. Aha, asante. Aha, asante. Wajumbe kutoka Runingu tunawakaribisha, tuseme ndio. Ndio, wapendwa wetu, mkaribie. Tuone wajumbe kutoka Makobola kama wanakuwa hapa. Wajumbe kutoka Makobola bado hawayawasili. Tuone wajumbe kutoka Bijombo kama kuko mjumbe kutoka Bijombo. Aha, tunapokea ndugu yetu kutoka Bijombo, tuseme ndio. Mpendwa, ukaribie. Tuone wajumbe kutoka Uvira, wajumbe kutoka Uvira, asante sana, wako kule na mwingine yuko hapa. Tunapokea wapendwa kutoka Uvira, tuseme ndio. Wapendwa wetu, mkaribie. Labda wengine walialikwa kipekee, siwaoni hapa. Basi kwa ngambo ya ukaribisho tunakomea hapo. Labda kuko mtu mwenye yuko hapa, labda sikuwahi kumuona, anaweza kunyosha mkono tupate kumkaribisha. Labda sikukusoma hapa, lakini uko hapa mkutanoni, nyosha mkono tukupokee. Aha, mpendwa pale, mshimame wapendwa wetu, mshimame. Ndiyo, kutoka wapi wapendwa? Kwetu. Asante kwa milima yetu. Tunapokea wapendwa kutoka milima yetu huku juu, tuseme ndio. Wakaribie wapendwa wetu. Mungu awabariki pamoja na sisi. Asante sana. Nafikiri kwa kukomboa muda, mambo mengine yatafanyika huko chini Kwenye barabara.
Ni Kibenge TV.
Tuko hapa.
Baba, tuko hapa tariki 18 Oktoba mwaka huu kwa kukumbuka wale wenzetu ambao waliuawa wakati ya vita ya tariki 18 Oktoba mwaka 1996. Asante sababu ulitufanya tuwe Wakongomani, ukatupa nchi hii ya Kongo na ulitoa amri ya kuwa tutaitawala. Asante sababu uliona ya kuwa Mfuliru utampa udongo, Mubembe ukampa udongo, kila Mkongomani ulimupa udongo wake. Tuneemishe kulinda udongo ambao umetupa. Asante sababu kile ambacho umetupatia, sababu umeamuru ya kuwa tulinde na tuko tayari kuulinda. Tunakuhitaji sababu wewe ni amani. Tunaomba amani kwa nchi yetu, amani kwa mji wa Kiliba, amani kwa teritware ya Uvira, amani kwa vile yetu. Tunahitaji amani. Pasipo wewe hatuwezi kupata amani. Gusa mioyo ya wale ambao hawataki amani kwa nchi yetu, sababu una uwezo huo. Geuza yale mawazo ili tupate amani. Ukisema vita kwisha kwa Kongo, leo itakwisha. Ukisema amani iwe Kongo, na amani itapatikana Kongo, sababu uko muweza yote na hakuna neno lisilowezekana kwako, yote yawezekana. Asante sababu umetufundisha vizuri asubuhi ya leo, tukutumainie wewe, na kwako ndiko kuna amani, na kwako ndiko tutapata pumziko. Ibada hii tunaiweka mikononi mwako na tunafika mwisho. Tutakuomba kubariki hatua ya pili, na hii ya kwanza inafika mwisho. Uwe pamoja nasi tangu mwanzo wa hatua ya pili hadi mwisho, kwa jina lako Yesu Kristo aliye na Mwokozi wetu, amen.
Ni Kibenge TV. Na mkurugenzi ambaye ni Naluvumbu Kibambala ambaye atatuambia kuhusiana na msafara wote wa watu huu unaelekea wapi.
Bwana journalist, tunataka kutoka sasa hivi kwenye ukumbi ambako tulikuwa tunafanyia maombezi, tunaelekea moja kwa moja kwenye mafosi commune, ni upande wa Kilalo. Alafu tunapotoka kule tunarejea moja kwa moja, tuko kwenye msafara hadi kwenye monima yetu ambayo tumeijenga. Tutakapomaliza hapo tunaingia kwenye ukumbi ambapo tutafanya hutuba mbalimbali. Bwana journaliste, niko pamoja na kiongozi hapa, labda na yeye ataongezea.
Na wewe labda unaweza kaongezea kidogo.
Naongezea kwenye mwenzetu ameishia na Luvumbu Kibambala. Ni ile tunaongea bwana journaliste, ni kujielekea sasa kwenye ukumbi wa mambo ambayo yamehusika kwa sikukuu ya leo ya tarehe 18 kwa mwezi hapa Kiliba. Hivi msafara naondoka, tunaelekea kwenye, tunafanya maandamano kwenye barabara mpaka kwenye boda ya Kiliba. Turudia kwenye boda ya Kiliba, kwenye pont ya Kiliba plutôt. Tunarudia tunaingia kwenye mejenga monima, na pale ndio tutasema maneno fulani fulani, mambo kaza wa kaza kuhusu sikukuu ya leo bwana mtangazaji.
Labda kufuatana na hivyo basi mzee naye labda atatuambia naye machache kuhusiana na hili swala ambalo limefanyika leo.
Nafikiri bwana journaliste, tuko kwenye mlengo wa shirika la letu la MMF, Mulenge Mlima wa Mfuliru, na tulifanya planification, na ile planification ndio tunaendelea kufata na wasponsoro wapo, na tunaendelea kuonyesha ya kwamba ile uchungu tuonako ni ule uchungu kusema ya kwamba Wanyarwanda wametuua, wametuuia watu wetu wa maana, na watoto wamebakia mayatima, na hata leo ndio maana tumetoka Mulenge, tumetoka Lemera na sasa tunakuwa Kiliba. Ni kumbukumbu, tuna machozi ya wandugu zetu ambao wameuliwa wakati wa RCD, ambao Wanyarwanda wameua, na ndio maana tunaomba sheria ya kitamaduni iazibu wale wauaji ambao wameweza kutuuia watu wetu wa maana. Na ndio maana tuko hapa bwana journalist.
Unaweza ukatuambia ilikuwa ni idadi ya watu wangapi ndio walikufa katika kijiji cha Kiliba?
Watu ambao wameuliwa walikuwa wengi, ambao wametupa mawesha tukuwaona, lakini idadi ya mili iliyoonekana ilikuwa 141 bwana journalist. Na hao ndio watu wameuliwa. Ndio maana wamezikiwa nafasi mbalimbali, mafosi commune mtawaona. Na ndio maana tunasema ya kwamba leo tuje kulia, maana tuna uchungu ya wale watu ambao Wanyarwanda wametuuia bila huruma, ambao wameua watu bwana journalist. Ilikuwa ni machozi, na mpaka leo wamama unawaona wanalia, vijana wanalia, wababa wanalia kwa sababu ya kukumbuka ndugu zao, watoto wao ambao wameuliwa na hao Wanyarwanda ambao wamevamia nchi yetu.
Ndio, tunashukuru sana kwa muda wako mdogo, mengi zaidi tutayafanya hata sehemu nyingine.
Asante bwana journalist.
Ni Kibenge TV.
Kwanza na ndabo bali ndabo.
Kama unavyoshuhudia sasa hivi kundi zima la watu linaanza kutoka eneo la kanisa, wanaingia barabarani na kutaka kuonesha watu na kwenda kuangalia sehemu ambapo walizika baadhi ya watu wao ambao walikumbwa, ambao waliuawa na watu ambao wameshikilia silaha katika kijiji hiki cha Kiliba. Watatuambia mengi zaidi na tutajua mengi zaidi kuhusiana na hili swala mwanzo hadi mwisho. Tuenda tushuhudie nafasi ya kwanza ambapo ni pale Ukilalo, ambapo ndo kuna mili, kuna baadhi ya watu ambao wamezikwa pale, na tutajua mengi zaidi na tutafuatilia. Wewe endelea kuwa nasi mara kwa mara. Kwa maoni yako, contact namba zetu, ili mradi utupe nguvu sisi ambao tunaendelea kutafutia habari. Labda una kitu chako unaweza ukatuma huku, wala habari yoyote ambayo utatutumia, au una ndugu yako anahitaji kusaidiwa, unaweza ka contact namba zetu ili mradi utupe nguvu. Endelea kuungana nasi Kibenge TV. Kundi lote hili la watu nalolishuhudia linaenda na lina huzuni na kuonesha kuwa wanachotaka sisi Banyindu, Bafuliru, Babembe, Bavira na Barega tunaomba sheria itekelezwe, na hayo ni maoni ambayo yalikuwa naombwa. Jambo mama.
Jambo sana.
Tunaona unashikilia karatasi hii na huko na huzuni. Nini ndio kimekufanya hadi upatwe na huzuni?
Ndiyo baba.
Naam.
Sisikie mzuri.
Kutokana na hii msafara na hichi kitu ambacho mmeamua kufanya nyinyi kama raia kuomba serikali nani itekelezwe, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu wanaokutazama sasa hivi? Jambo mama.
Jambo.
Kwa majina unaitwa?
Shiru Wakadera.
Tunaona huko unaongozana na msafara mkubwa wa watu ambao wanatoka kanisani na wanazungumzia vitu vya massacre. Wewe upande wako ni nini maoni yako?
Mie upande wangu kufatana upande wako tuko tunawaza mingi gisi bale bali wako kisu balichinjwa maningia manyumba banauawa, na njoo hivyo sasa ni huzuni tuko nayo kwa siku ya leo, na wakubwa mbalimbali viko wako, na njoo hivyo ndio maana tuko hapa tunakia omboleza wale wa ndugu wetu waliofariki.
Ni Kibenge TV. Shuhudia ndugu yangu, tunafika katika eneo ya kwanza, ndugu mtazamaji wa KTV ama Kibenge TV, hapa ambapo unaposhuhudia ndio sehemu ambapo kuna baadhi ya watu wamezikwa hapa, ambao tutapata maelekezo kidogo kwa watu ambao tuko nao hapa kwenye hili eneo.
Commune ya kwanza mahali wameweza kuzikia wandugu zetu ambao wako mili yao inalala hapa. Sijui kama président wa Lubunga anakuwa hapa. Hapa njo tumesikia, wamesikia ndugu zetu ambao Wanyarwanda wamewaua, na ndio maana tunafika hapa kuonyesha tamaduni, gouvernement national na gouvernement international, opinion internationale plutôt, kujua ya kwamba tunaendelea kukumbusha ya kwamba opinion internationale na nationale, État congolais waweze kuwazibu wale watu ambao wameweza kutuuia watu wetu. Maana wamama mnavyowaona na wababa walio hapa wameacha makazi yao ili tukumbuke hii siku, na hii siku itakuwa kila siku tukikumbuka ndugu zetu, hata wakati serikali iweze kuwazibu ambao wameua watu kikatili hapa Kiliba. Leo tuko Kiliba ambapo wameua watu 141, na ndio maana tunasema ya kwamba siku hii ya leo iwe kumbukumbu kwetu, président, iwe kumbukumbu kwetu, kwa kila Mufuliru, kwa kila Mubembe, Murega, Munyindu, Muvira, Mumbote ambao wameuliwa na wale Wanyarwanda wa chama ya RCD, ndio ambao wametuua. Si ndio vile wamama? Ndio vile wababa? Ndio maana tunaomba serikali iweze kuwazibu wale watu ambao wametuuia watu. Président, karibu. Na président anakuwa hapa na nawaza pasteur anakuwa hapa. Hakuna pasteur hapa. Na kati ya wale wa ndugu zao wamoja ambao wamezikiwa hapa, ndugu yake tuko pamoja naye hapa mkimuona.
Mugemuzi.
Katambwe Mugemuzi ni yeye.
Mimi njo Katambo Mugemuzi.
Ni bibi ya mkubwa yangu njo mwenye balizikia hapa, njo mwenye alifariki hiyo siku yenye mtifanya maandalizi leo. Hapa njo kaburi yake njo kwenye iko. Aliuliwa na banani Banyarwanda. Tulikimbilia Kigobeni tukarudia, lakini baninitisha nikakutana maiti iko pale na lala, nikazika hapa. Na ndio vile niko hapa nibaonyeshe kaburi ya bibi yangu, bibi ya mkubwa yangu, mama moja baba moja.
Ni Kibenge TV. Fika katika Fosse Commune ya pili ambapo pamezikwa watu wengine, na tunatakiwa tuzungumze na hao ambao wako hapa, tuambie. Tunaona hapa mnachonga chonga, nini ndio hapa kimefanyika?
Hapa ndio kwenye walizikiaka watu wenye wameuawa.
Ndio, walikuwa ni watu wangapi ndio walizikiwa?
Walikuwa wengi.
Wengi sana.
Ndio.
Okay.
Nafikiri ingine Fosse Commune hapa. Fosse Commune ingine hapa ambao wamezikia watu hapa. Kwanza waliwazika watu wanaona. Wakachimba wakawadumbukiza ndani watu wakiona wazima. Na ndio maana tunaomba serikali azibu wale watu. Fosse Commune ingine iko pale chini. Twende pale chini na tunarudia.
Baada ya kutoka sehemu ya pili tunaenda sehemu ya tatu ambapo ndo kuna wamezika watu wengine. Bila shaka basi my cameraman tungekuwa faster kwa sababu watu wa twende tuoneshe, tupate kuonesha watu ambao wanatutazama sasa hivi kwa kuna nafasi nyingine ambapo watu wamezikwa. Ndio. Ndio, jambo.
Ya mwaki.
Tunaona tuko hapa, ni nini ambacho kimefanyika hapa?
Sikujua benye bako hapa, lakini kule kwa maulidi najua.
Mzee, unaweza ukatuambia labda ambao wako hapa ni watu wangapi au?
Hapa walizikia karibu watu watano walizikiwa hapa pamoja. Ndio.
Hao watu walikuwa ni wakaaji wa hapa hapa ama walikuwa ni wa kutoka nje?
Ndio, ni wakaaji wa hapa hapa, kulizikiwa wamama watatu na watoto wawili.
Poleni sana kwa hili ambalo linalofanyika.
Ndio, asante sana.
Ni nini maoni yako kwa huyu kiongozi aliyefanya huu mkutano mkubwa?
Tunalomba rais wetu afuatilie mambo hayo ili watu hawa waweze kuhukumiwa.
Ndio. Haya, tunashukuru sana.
Ndio.
Okay. Mtazamaji wetu wa Kibenge TV, sasa hivi tunafika kwenye Fosse Commune ya tatu ambapo pamezikwa watu wengi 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 ambao wako hapa kama watu watano kama vitoka kuzungumza. Na baadhi basi viongozi tena watatuambia neno lingine.
Nawaza nyingine Fosse Commune hapa kama mnavyoona, ndugu zetu waliokufa wako hapa, damu yao bado ingali inasema na roho zetu bado zinadondosha damu ya machozi kwa wale watu ambao wameuliwa. Basi kwa niaba ya hiyo tunamkabidhi President maua ili aweze kuweka mahali hapa. Asante.
Ndio. Tunawakumbuka ndugu zetu ambao waliouliwa katika vita ya RCD kikatili. Kwa niaba ya Wafuliru wote na jamaa zao tunawatolea maua haya kwa ajili ya kuwakumbuka. Yatanyauka, lakini tunajua ya kwamba Mungu amepokea roho zao na tayari wanapumzika pamoja na watakatifu wengine. Asante.
Kama unavyoona sasa hivi tunaenda sehemu ya nne ambapo ni Fosse Commune nyingine ambapo kuna wamezika watu ambao waliaga dunia katika kijiji hichi cha Kiliba. Endelea kuungana nasi Kibenge TV. Ni Kibenge TV.
Njoo hao. Njoo hao hapa. Njoo hao. Njoo wale.
Kibenge TV. Mtazamaji wetu wa Kibenge TV, sasa hivi kama unavyoshuhudia tuko eneo la Monima, watu wanazimia sasa hivi, kuna watu wanalia, kitu ambacho kinaweka uchungu moyoni mwa watu wote ambao wanashuhudia TV yetu. Hebu angalia jinsi watu wanavyozimia, na hapa ni sehemu ambapo ndo Monima upo na ndo tutapata kujua mengi zaidi, na ndo ambapo patafunguliwa Monima ili mradi kuwekeza hichi kitu kinachofanyika hapa kuwa kama ni kitu kikubwa. Basi bila kuchelewa, basi tunaweza tukazungumza na wahusika ambao wako hapa sasa hivi wameshasimama. Jambo mheshimiwa, na wanaweza kufunguka kuhusiana na hatua hii mliofikia nyinyi kama viongozi wa
Ndio, hapa tuko kwenye, tumetoka déjà kuma fosse commune na hapa tunakuja kwenye monument ambayo inaonyesha sasa namna gani watu waliuliwa, na tunaomba kama isiweze kufika tena kuwa watu hapa Kiliba, na tunakuwa na président des jeunes territorial anakuwa hapa.
Ndio mheshimiwa, labda na unaweza kufunga kidogo kuhusiana na hii harakati mlioipitia.
Ndiyo, tunashukuru sana kwa wakati kama na hii na siku kama na hii kuona ke leo tunaweza fika kusiku ya kukumbuka wenzetu ambao walituacha katika siku kama na hii, na ndio kwa maana tuliona kama kwa kusema kama vibakie katika vichwa vyetu tujenge monument, na hii monument inaonyesha wazi kwamba watu walikufia hapa Kiliba na wale watu ambao waliuawa wakiuawa na Wanyarwanda, na kwa hiyo hatutasahabu, hatuwezi sababu, lakini tunasema kwa neno moja tu, wale ambao walifanya vitendo kama na hivi waadhibiwe vikali kufuatana na mkondo wa sheria.
Kutokana na hichi ambacho mnachokifanya nyie, amuoni kuwa tunaona watu wanaumia sana, watu wanalia sana, hii haiwezi kasababisha kuleta madhara tena kwenye mioyo ya watu ambao
Mimi nawaza hata kama hatungefanya siku kama na hii, hakuna mtu aliyepoteza mtu wake mwenye hakugonjwesha. Mtu anakuja na muua na kisu au na mpanga, ni lazima kumbuke, hawezi acha kukumbuka. Hata sahani yenye alikuwa nakulia eko, kama anaiona atakumbuka fulani ndio alikuwa anakulia kwa hii sahani. Isiyo kama cérémonie kama na hii ambayo inakumbusha vitu ambavyo vilipita. Hata akikumbuka ile siku yenye alipoteza mtu wake, ni lazima naikala mnyumba na nalia. Na kwa siku kama na hii hatungeacha kuwakumbuka wale wenzetu ambao walituacha.
Okay, tunashukuru sana mheshimiwa.
Na mimi nakushukuru sana ndugu journalist.
Jambo jambo.
Jambo ndugu.
Kwa majina unaitwa?
Mimi naitwa Maungano Kihioka Maki.
Ndio. Tunaona leo na wewe uko na msafara mkubwa ambao unakuja kuonesha jinsi gani massacre nini monument ambayo iko hapa sasa hivi.
Ni mambo ya huzuni ambayo yalifanyika hapa mjini Kiliba. Ndiyo maana tumekuja hapa kuja kuhuzunika, kuja kukumbuka baba zetu, mama zetu, ndugu zetu waliouawa kiholela na Wanyarwanda kwa kosa moja tu la kuwa Mkongomani. Hawakufanya dhambi, hawakufanya chochote kibaya, lakini kwa sababu ni Wakongomani wakauawa. Ndiyo maana tumekuja hapa kuonyesha dunia nzima kwamba jambo hili lisirudi tena, na waliofanya jambo kama na hili waadhibiwe, kwa sababu wamoja wamoja wengi kati yao ya walioua watu hapa Kiliba tunawaona wanakuwa na madaraka, wanakuwa na silaha ndani ya FARDC, wanakuwa na madaraka na vyao vingi sana ndani ya government ya Congo, na kwa hiyo wanaendelea kufanya mengine mauaji. Insécurité tunayokuwa nayo ni wale wale tu. Ndiyo maana hatuwezi pata amani kama wale watu hawajashikwa, hawajahukumiwa na sheria.
Ni Kibenge TV.
Leta leta bakululera leta.
Ya wenzetu waliouliwa na RCD Goma tokea vita vianze hadi leo. Haya matendo.
Ni Kibenge TV.
Kwa mauaji yaliyofanyika hapa inakuwa mwaka wa 25 sasa toka wa ndugu zetu wa dada wa baba wa mama wameuawa na wahalifu wa RCD Goma, na ndio maana tumekuja kwa ajili ya kukumbuka na tuangalie gisi ya kuweza kuendelea kuwatia katika roho zetu, kwa maana walikuwa wa maana kwetu sana, walikuwa wazazi wetu, wametuzaa, wametukomalisha na wametenda vitendo vingi ambavyo vilikuwa vya maendeleo. Mji wa Kiliba ulikuwa mji wa maendeleo. Kuona watu 100,000 na kuuawa katika mji mmoja, kuna familia nzima ilipitwa na fungwa. Sasa hapo ni huzuni kubwa zaidi, na ndio maana tunakuja kufungua hii nani monument ambayo itaenda kuonyesha kama vile alama ya kumbukumbu kwa watu wote ambao wataweza kufanya kuwa wanaangalia, wanaona ya kwamba hapa kulikufa watu wakati ya RCD kupitia siasa yao mbaya na ambao wanaendelea kufanya hadi sasa.
Ni Kibenge TV.
Haya matendo yasifanyike tena. Tunashukuru kwa wote, asante.
Ni Kibenge TV.